Ngakupa kisa kimoja cha mwanadada mmoja anaitwa Sofia na Luis Suarez.
Yeah.
Yeah, unakumbuka eh?
Yes. Sasa pale aliandaa nini?
Sasa pale yale ni mahusiano ambayo yaliandaliwa kuwa ndoa. Ndio maana mpaka leo wapo kwenye mahusiano. Sasa bwana, mwaka 2010. Mwaka 2010.
Na 10.
Mbona kama anatuhadisia story? Kwa hiyo tuko mwaka 2000 na tumalize hizo hadithi hadithi.
Mwaka 2010 Luis Suarez alipata mtoto wake wa kwanza na Sofia Balb. Mwaka 2010 wakapata mtoto wa kiume ambaye ndio mtoto wao wa kwanza, na yule mtoto akampa jina la Delfina, Delfina Suarez.
Na 10. Delfina.
Kutoka 2010 mpaka sasa hivi kuna miaka mingapi?
Bana mwaka kama 10 na kipindi lo Suarez ya moto.
10 kama na 4 hivi. Wa moto kabisa. Wakampata Delfina Suarez. Wakati huo Cristiano Ronaldo akampata mtoto anaitwa Ronaldo Junior.
Ronaldo Junior.
Ronaldo Junior. Mtoto ambaye mpaka leo dunia haimfahamu mama yake ni nani.
Ni kweli.
Dunia haimfahamu mama yake ni nani.
Mama yake ni nani?
Wewe.
Mtoto ya Cristiano.
Eh?
Mtoto wa Cristiano.
Mtoto wa Cristiano Ronaldo, Ronaldo Junior. Dunia haijui kwamba huyo mtoto mama yake ni nani.
Afu wanasemaga kwamba ni kama aliingia mkataba na mwanamke, bana tunazala alafu chukua yako.
Na inasadikika huyo mwanamke ni Mmarekani. Inasadikika. Ila huyo mama hajawahi kuonekana na hajawahi kuzungumza tangu Ronaldo Junior amezaliwa mpaka leo.
Sio kwamba ni kama wale wanawake ambao ni kama wale ambao wanatoaga labda wanafanya inaitwa surrogacy sio kitu gani, kwamba mbegu za mwanaume zinachukuliwa, zinapandikizwa kwa mtu, kwa mwanamke, hata kama yeye ana mahusiano yake mengine. Nimeona baadhi ya ma-celebrity wamefanya hivyo, zinapandikizwa mbegu, yule anabeba mimba miezi 9, anajifungua, lakini mkataba wao ni kwamba wewe unatuzalia sisi mtoto, only that, lakini hahusishwi kwenye maisha ya huyo mtoto forever.
Sasa hiyo sasa
Inawezekana maybe,
inawezekana, ndio maana tunasema chochote kinawezekana. Pengine kuna kitu kilifanyika hatujui. Lakini tunajua sisi Ronaldo Junior yupo, ila mama yake hajulikani na mpaka leo hajulikani.
lakini
Amona mtu yuko najua mama yuko wapi.
Sasa bwana, mwaka jana Delfina Suarez, mtoto wa Suarez na mtoto wa Cristiano Ronaldo, Ronaldo Junior. Watu bwana, unajua baba zao kwanza hawajawahi kuwa marafiki.
Ni kweli.
Suarez na Ronaldo hawajawahi kuwa marafiki hata siku moja. Na hawajawahi kukutana sehemu yoyote ambayo inahusisha familia. Yaani kwamba familia nzima itakutana.
Zaidi ya uwanjani.
Zaidi ya uwanjani kukutana.
Tena kubato.
Kubato. Na tayari wakati huo 2010, tuseme huko of course hata hapo zamani hapa katikati 2015, 10 na ngapi, Ronaldo yuko Madrid, yuko Barcelona, lakini hawajawahi kukutana hata mara moja.
Madrid.
Lakini unajua tangu msimu mwaka jana kulikuwa kuna story kwamba kuna mahusiano ya siri kati ya Delfina Suarez na Ronaldo Junior. Unajua eh? Sasa hawa watoto watu walianza kuhisi kwamba kwenye mahusiano baada ya kwamba wanashare picha. Yani unakuta Delfina kuna wakati anamposti Ronaldo Junior, alafu kuna wakati Ronaldo Junior anamposti
Delphine.
Ronaldo Junior naye anamposti Delfina Suarez. Sasa Ronaldo aligundua mapema kwamba mtoto wake anatumia Instagram kwa siri. Yaani anatumia kwa jina pia la tofauti.
Ingine.
Kwa sababu babake aliwahi kumkataza kutumia mtandao wowote wa kijamii. Kwa hiyo akawa anatumia Instagram kupitia jina lingine. Kwa hiyo wakati huo sasa akawa anachat sana Delfina, lakini Delfina anajua kwamba anachat na Ronaldo Junior kwa sababu wakati huo wao wanasema kwenye chatting zao, kwenye kuchat waliwahi kuwasiliana na nini na waliwahi kuplani kukutana kupitia study tour. Kwa bahati mbaya haijulikani kama walikutana au hawakukutana, lakini hayo mahusiano yalishagundulika kwamba wanayo ya siri mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Yaani mpaka leo inasadikika kwamba na mahusiano ya siri.
Hii bado ni asiri tunaizungumza, bado ni siri
No, yani haijawa kwa wazazi.
rasmi. Sawa.
Lakini unajua kwa wenzetu relationship, yani mahusiano Yani mkiwa kwa hata kama mna miaka 12, 13, 14, 15. Yani kuna ile wanatem kwamba ni sehemu ya mtoto kuboresha akili yake kwenye maisha nje ya masomo ya kila siku. Na ndio maana mtu anapewa uhuru wa kuwa karibu na yoyote ambaye anaona wanastahili kuwa pamoja kwenye age ambayo mnalingana. Na ndio maana tumewahi kushuhudia watu kama kina Lionel Messi wamekuwa na mahusiano tangu akiwa na miaka 13 na wapenzi wao mpaka wamekuja kuoana. Umeona? Sasa inasadikika hivyo. Sasa kitu ambacho kimekuja kuzua mjadala mkubwa, kuna interview moja aliyokufanya Cristiano Ronaldo juzi. Akawa anasema kwenye matumizi ambayo anampa Ronaldo Junior, anampa pia na pesa kwa ajili ya yani ile pesa anampa pesa matumizi ya kawaida ambayo anayajua ya mtoto wake, lakini anampa pesa ya ziada kwa ajili ya mahusiano yake ya siri ambayo yeye hayajui, halafu na mke wake Georgina pia hayajui, lakini anampa pesa ili amtunze huyo mpenzi wake wa siri ambaye wao
Anamupa hela ya kuunga.
Sio kuunga, ya kutake care jamani, nyie wabongo ndo mnaonga, wenzenu wana take care.
hawamjui.
Unajua Ronaldo
Na waliamua kufanya hivyo.
Take care.
anamupa mwanae pesa mingi sana eh?
Pesa mingi sana anampa, na waliamua kufanya hivyo kwa sababu kuna siku moja Georgina aliwahi kutaka kuingia kwenye chumba cha Ronaldo Junior, halafu Ronaldo Junior akamwambia usije kwanza, naongea na simu.
Ah. Eh. Ah.
Kwa hiyo nikimaliza utakuja, lakini kwa sasa hivi usije kwanza, nafanyaje?
Ah.
Ongea
Naongea na
Naongea na simu.
na simu.
simu. Kwa hiyo ndo akaanza kuhisi, afu ndo baadaye akaja kumchunguza akagundua kwamba ana account ya Instagram ambayo anaitumia, lakini ambayo sio hatumii jina lake.
Na kingine ana demu
Ambaye ni mtoto wa mchezaji
ambaye ni demu, ni mtoto wa ngatangata Luis Suarez. Sasa
Kwa hiyo wanawasiliana kwa siri siri.
kwa siri sana.
Lakini sasa hivi Ronaldo amempa mwanae uhuru sio wa kutumia mitandao ya kijamii.
wa kuwa na mpenzi.
Ila kwa sababu ana mpenzi wake hawezi kumkataza, kwa sababu anasema unaweza ukamkataza afu mwisho wa siku
Karibu.
ukatengeneza kitu kibaya zaidi kwa mtoto. Kwa hiyo kwa sababu anamprotect mwanae kila sehemu anapokwenda yuko naye, anaamini kwamba hata kama ana mahusiano na mtu, basi huyo mtu mahusiano ni salama kwa sababu hakuna ambaye anaathirika moja kwa moja.
Kwa
Lakini kwa sababu ana uwezo wa kumtunza, basi wamtunze, hawezi jua huko mbele nini kinaenda kutokea. Kwa sababu Ronaldo anasema moja ya vitu ambavyo vimesababisha kutokuwa na mpenzi labda wa utotoni huko ni kwa sababu pia maisha ya wazazi wake yalikuwa ya chini sana.
Tuna ya chini demu gani atamutaka
Walikuwa maskini sana.
uko na wazazi ambao wako fresh fresh tu, kwa na mpenzi mwenyewe.
Lakini sasa hivi kwa sababu yeye ana uwezo, anampa uhuru mwanae kufanya anachokiweza kwa sababu ana pesa.
maana piga
Jamani, wengine wakati tunakatazwa kuwa na wapenzi ndio tulikuwa nao. Saa hizi tunaruhusiwa, hatuna. Itoshe. Msije wacheni.
Tufanyaje?
Kijana si ameshakuwa lakini.
ila bado 14 mdogo sana
Miaka 14.
Kwa wenzetu kule ni mkubwa. Kwa wenzetu ni mkubwa.
mkubwa, kwa anaweza akaanza.
Wao sasa hivi si ni girlfriend boyfriend. Unajua wao wana girlfriend na boyfriend. Alafu sisi tunavuka stage. Sisi tunaparamia. Ting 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 kama ngazi.
The Bantu, The Bantu.